Maria ni binti ambaye ana uwezo wa kuona matukio ya mbele kabla hayajatokea. Yes, kabla hayajatokea. Uwezo wake huu wa Maria wa kuona matukio ya mbele kabla hayajatokea na kuyatabiri unabugudhi uhusiano wake kati yake na baba yake, baba ambaye anaona huyu mtoto wake ni kama atakuja kuyafumbua matukio na biashara zake haramu za magendo. Baba anawaza afanye nini? Na hapo sasa ndipo mauaji tena ya kinyama yanapotokea. Vyombo vya habari vinaripoti, mtaani watu wanazungumza, lakini kwa bahati mbaya hakuna anayejua ukweli hasa wa tukio hili.
Jeshi la Polisi Kanda Kuu ya Dar es Salaam.
Sasa swali ni nani atakayekuja kuusema ukweli hasa wa tukio hili? Ni Monja, kijana mtata wa mtaani na mkabaji ambaye siku ya siku katika matukio yake ya ukabaji anajikuta kwenye nyumba ambayo tukio la mauaji ndo lilitokea. Siku zinarudishwa nyuma, anaona kilichotokea, kisha zinapelekwa mbele ili akaseme ni nini kilitokea. Filamu inaitwa Sema, ilitoka mwaka 2018 chini ya kampuni ya Timamu Movies, ikiandikwa, kuongozwa na kuhaririwa na Timoth Conrad Kachumia. Lakini pia filamu hii ikiwaleta kwetu ndugu Anastasia Xavier aka Ebitoke kama Maria, Hassan Dafur aka Bwana Mjeshi kama Monja, lakini pia Mr Beneficial na wakali wengine kibao. Filamu hii regarded pia kama moja ya filamu bora za muda wote za kutisha Bongo Movie.
Hii filamu ni kubwa sana. Kwanza hii filamu ni ya kimataifa. Naweza kusema kwamba hii filamu tulioifanya hapa Bongo haijawahi kutokea. Nimeangalia movie zote za kibongo lakini sijawahi kuona filamu kama hii.
Tunapozungumzia movie ya kutisha kwenye Indros film Tanzania, hakuna ama ilikuwa hakuna kabla ya Sema, kulikuwa hakuna movie ya kutisha, kuna movie za kichawi.
Yeah, kwa ujumla kabisa movie ya Sema ni movie ambayo watengeneza filamu wanatakiwa kuitumia kama funzo kwa sababu ni movie imetumia bajeti ndogo sana, chini ya milioni 5, na ni movie ambayo imeweza kupata mafanikio makubwa sana.
Mabibi na mabwana, karibu sana kwenye Insights, na leo ni episodi ya 6 ya issue hii ambayo imeendelea kusimuliwa kila wiki. Mimi naitwa Rahul Khan aka Panga Panga Junior, na leo tuna bahati na kuwa na filamu ya Sema ambayo utaiangazia vitu ambavyo naamini wewe ulikuwa uvijui. Shukrani sana kwa ndugu zangu wa EMD Alfred ambao wameapia damdam milele wataendelea kunivalisha hapa kwenye Insights. Hawa jamaa unaweza kuwapata Instagram kama EMD Alfred, au pia ukaenda Mbagala barabara kwenda Bias. Namba zao ni hizi hapa wazee wangu, unaweza kuwacheki na wewe pia ukapata ukali. Kwenye kamera ni Double Pivot Directors Herman pamoja na Nikki Photo. Moja ya vitu ambavyo viliwastua watu wengi sana wakati filamu ya Sema inatambulishwa ni kuona ma comedians Bwana Mjeshi pamoja na Ebitoke eti hawa ndio wahusika wakuu wa hii filamu. Swali likawa, how comes watu ambao ni macomedian hii leo wanarudi na kuigiza filamu serious? Hii ndio ambao kiukweli ilifanya watu wengi wawe na ile excitement kuweza kuitazama. Of course baadaye pia wakaja kujua kwamba hawa watu wamefanya wonders, lakini deep down unaambiwa hii haikuwa kazi rahisi.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa kuna ugumu kidogo kwa sababu tayari nilishawazoesha kila siku kucheza comedy na wao mentality wakazoea kabisa kucheza comedy. So once tunaingia kwenye kufanya sasa serious kidogo kama kulikuwa kuna ugumu. Sometimes tulikuwa tuko location tunashoot, lakini unakuta mmoja anacheka au anashoot scene moja, Ebitoke labda ameongea kitu, Mjeshi anacheka au Mjeshi anachekesha, lakini especially Mjeshi alikuwa anatuchekesha sana.
Nilipopewa script mara ya kwanza nilikuwa nasoma nasema, Mungu wangu, nitaweza kweli kuperform hii performance ambayo inatakiwa hapa? Ilikuwa ngumu, lakini ile director kwa moyo wake kusimamia bana, let's do it guys, yes, hebu tuone, hebu umefikia wapi kwenye kusoma script nini, ma rehearsal na nini na nini. Mwisho siku kitu kikawa poa, tukawa tumechange, japokuwa location kwenyewe nako kulikuwa ni vituko, unajua unarudishwa mara kumi kumi au sio bana, alafu ilikuwa pia inachanganya muda huo tunashoot Sema, mnaweza kama leo mmemaliza kushoot mapema, jioni mnaambiwa oya, kuna idea ya clip hapa. Just imagine how inavyochanganya.
Lakini kitu ambacho watu wengi hawakuwa wanakifahamu kabisa ni kwamba hawa waigizaji, namzungumzia Ebitoke, Bwana Mjeshi na Mr Beneficial, wakati siku ya kwanza wanaenda pale Timamu kusajiliwa, hawakuwa kabisa macomedians. Wao walikuwa wanataka kuigiza serious, lakini director Timo ndo ambaye aliwabadili hawa watu na kuwa wachekeshaji. Na Kisha baadaye akawabadili tena kuwa waigizaji serious, kisha wakafanya filamu ya Sema.
Wakati wanajiunga na Timamu hawakuwa wanataka kuigiza comedy wakati huo, walikuwa wanataka kucheza movies za serious, lakini baadaye nilivyoingiza kwenye comedy, kwa kurudi kwenye serious ilikuwa ipo ndani ya mioyo yao, yani ilikuwa ni moja kati ya passions zao. Sasa kwa hiyo japo ilikuwa ni ngumu kuwabadilisha, lakini walikuwa tayari kubadilika.
Toka hata mwanzo tunajiunga, mimi najiunga tuseme Timamu, wazo langu lilikuwa one day ni deliver kitu ambacho ni serious. Yani that's how my body language is. Mtu akiniangalia sura yangu, the character ilivyokuwa, mtu anaona tu jamaa aki perform mahali fulani anaweza kawa mtu fulani.
Walikuwa tayari kubadilika. Kwa mtu akishakuwa tayari kubadilika kutoka moyoni, kwa sababu ndo kitu anakipenda. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kutwist kwa upande wao, kwa sababu walikuwa wanaamini kabisa kwamba hata wakirekebishwa mara ngapi ndo kitu wanakipenda. Unaona? So yeah, ilikuwa nzuri kwa kweli.
Moja ya vitu ambavyo unaamini kabisa watu wengi ambao wameitazama filamu ya Sema huenda walikuwa hawana idea navyo ni kwamba dakika 15 ya filamu ambapo inaanza mwanzoni mwanzoni kabisa, sehemu ambayo inamuonesha Bwana Mjeshi akimcall Mr. Beneficial kumwambia oi mwana kishanuka tayari, ile sehemu ya Beneficial akimuitikia mwenzie haikuwepo kabisa wakati wanashuti filamu kwa mara ya kwanza. Kwa sababu gani? Beneficial wakati inashutiwa hii filamu alikuwa busy na mitihani chuo, anakuja kumaliza mitihani tayari filamu ishaisha, trailer ilishaandaliwa na filamu inabidi iingie sokoni. Imagine. So ikabidi waseme inakuwaje, ikabidi sasa wakarudie juu juu kile kipande cha Beneficial akipokea simu ya Bwana Mjeshi, kisha kiungwe juu kwa juu na wewe pia ukaja ukitazama.
Yeah, ile movie ya Sema ilikuwa tumesha shoot tukamaliza kabisa, na tayari tulishatengeneza mpaka trailer, tayari tukawa tunapanga kuja kuizindua, lakini baadaye Beneficial ndo akapatikana. Wakati tunaandaa ile movie, Beneficial alikuwa yuko busy sana, na ilikuwa ni kipindi chake cha mitihani chuoni. Beneficial anasoma pale chuo kikuu.
In mid times tunashuti, nafikiri tunakaribia kumaliza ama ilikuwa tushamaliza kabisa, na yeye akawa ameshamaliza mitihani, kwa sababu jua ilikuwa hatuwezi kumsumbua, ame concentrate na mitihani, na unajua mitihani ya chuo inavyokuwa. Kwa hiyo alivyo, nafikiri ni day to, it's a day tumesha wrap, nafikiri kesho yake ndo akapiga simu kwa director kwamba hey bana, mimi nimemaliza, niko free. Kwa director tena akaja na wazo, bana tunafanyaje sasa hapa? Ikabidi sasa iandaliwe scene ya chap chap.
Kuna sini moja ikabidi iongezeke na Beneficial awemo ili iweze kuleta impact. Beneficial ana impact kubwa nzuri, ana perform vizuri, na iko ndo ikiwa kipindi watu walikuwa wanapenda sana kumuona, so watu wali request sana kumuona before hata hawajaona movie. So nikasema Beneficial, hebu twende pale. Tukatengeneza kipande kimoja kikaingia.
Sekunde 50 tu za Beneficial zilifanya watu wengi wasahau saa nzima dakika 15 ya filamu yote, wakati filamu hii inazinduliwa Disemba 2015 pale Mlimani City. Kiukweli hichi kipande watu wengi walikipenda sana.
Hasa wakati wa kuzindua, ilivyofika kile kipande watu wengi walipenda, walicheka, walifurahi sana.
One scene, lakini performance yake ilikuwa sio ya nchi hii, watu watakuwa na uzinduzi walifurahia, ilikuwa ni talk of the night. Nafikiri ule usiku wote ulikuwa chali, alafu unajua ndo ile character sasa kipindi ile ilikuwa iko hot and you know.
Asilimia 90 ya filamu nzima ya Sema imeigiziwa kwenye lile jumba ambalo wewe umelitazama. Na kuna story kuhusiana na lile jumba lile ambalo umelitazama kupitia filamu ya Sema. Unaambiwa director wa filamu hii alikodi lile jumba na kulipia kodi kwa mwenye nyumba ya mwezi mzima, akiamini huo mwezi mzima atakuwa akishamaliza kushuti filamu hii na kwenda zake. Sasa wakati shooting inaendelea, kabla hujamalizika mwezi, kama wiki mbili tatu hivi, wakaamua kupumzika na shooting, wakiamini kwamba watarudi kuja kumalizia kwa sababu bado kodi yao si ipo. Ile unarudi unakuta mwenye nyumba akamkodisha mtu mwingine apange, alafu tayari ameanza kufanya marekebisho na mtu aliyepanga alitaka ile nyumba igeuze iwe kanisa. Imagine, wakati jamaa bado wanaendelea kushuti na filamu haijakamilika na kodi washalipa.
Ya tumeshoot kwa muda wa wiki kama 3 hivi, tukapumzika kama siku kadhaa hivi, kuja kurudi tena tukakuta nyumba imeshaanza kufanyiwa marekebisho. Yaani tayari kwa sababu ndo kodi yetu inakaribia kuisha hapo, kwa hiyo Mtu mwingine alikuja kupanga akaanza kufanya marekebisho na nini. Sasa ikaja kutusumbua kidogo. Sasa baadaye ilikuja kutaniwa ile nyumba ikawa kama kanisa vile. Kwa hiyo ikawa naanza kufanya marekebisho, so ilibidi tuchiti, tutafute engo ambazo zinaweza zikawa zikafanana na nini ili tuweze kufanikisha. Bahati nzuri ni kwamba tuna uwezo wa kufix, tuna uwezo wa kutwist kitu chochote, so ikawezekana. Lakini ikisema unataka kufanya part 2 kwenye ile nyumba kitu hicho hakiwezi kuwezekana tena, kwa sababu ile nyumba sasa hivi ni kanisa.
Cha tofauti zaidi ni kwamba mwandaji wa hii filamu kwanza aliitafuta hii location ya hili jumba, kisha ndo akarudi kuandika script. Tofauti kabisa na waandaji wa filamu nyingine. Yaani yeye kwanza alitamani apate sehemu ambayo ina shoot story yake, akishaiona ndo arudi kuja kuiandikia, na ndivyo ambavyo aliipata hii nyumba, kisha akarudi kuiandikia story ya Sema.
Movie ya Sema ilikuwa inahitaji kuandikwa kulingana na location yenyewe ilivyo, yaani sehemu utakaposhutia ndo kutanipa mimi uwezo wa kuandika vizuri. Kwa hiyo nilikuwa sijaandika kabisa script na tukaanza kutafuta location kwanza, yani kutafuta kwanza nyumba ambayo tutaishutia. Kichwani nilikuwa najua kabisa story naweza kuandika nitakuwa ni story ya nyumba moja ambayo nyumba fulani iliyokuwa kama imetelekezwa fulani hivi, kwa maana yake ilishatokea kama tukio zamani, sasa ipo tu. Kwa hiyo nilikuwa natafuta nyumba ambayo ni kuukuu kidogo, ambayo naweza nikatengeneza matukio.
Mtaa ambao walitumia kushuti filamu hii ya Sema siku ya tukio, unaambiwa ilikuwa ina kelele kinoma. Yaani mara imepita gari, mara si mtu kapiga honi, mtoto karia. Sasa hii ilipelekea filamu ishutiwe lakini kwa dhahama kwenye upande wa sauti. Na kwa bahati mbaya director hakuwa kabisa na vifaa ambavyo vinaweza kunasa vizuri sauti. So ambacho walikifanya, walishuti filamu nzima wakamaliza. Alafu wakarudi studio wakaenda kurekodi sauti ya kile ambacho walirekodi video yake location. Sijui kama tunaelewana. Yaani ile sauti ya mtu akiongea, sijui mtu akifungua mlango, mara mtu amekohoa, hatua za watu na kila kitu. Vyote vile virudiwa upya studio kwa sababu siku ya shooting kelele ule mtaa kinoma.
Unapokuwa kwenye production ama unafanya movie, lazima ufanye vitu viko ndani ya uwezo wa hiyo project. Wakati huo nilikuwa sijaweza kupata vifaa sahihi kabisa vya kuweza kunipatia location nzuri, yani ni sauti nzuri sana tukiwa location. Na project ilikuwa ni ya bajeti ndogo pia. Kwa hiyo nikasema okay, mi siwezi kukwama kwa sababu ya sauti, so nikasema location tutashoot tu na sauti ya kawaida, boom ya kawaida. Lengo langu tu nichukue ambience na mazingira pamoja na sauti za kuja kusync baadaye. Alafu baada hapo tukaingia nani studio. Movie malizika kueditiwa, tukaingia studio, watu wakaanza kuingiza sauti. Kwa maneno yote waliongea yakarudiwa tena. Na lengo ni kupata sauti nzuri, kwa sababu kupata sauti nzuri katika filamu kunasababisha filamu iwe na thamani. Filamu ikiwa na sauti mbovu, hata kama picha yako nzuri, filamu haiwezi kuwa na thamani yoyote.
Kama unadhani hii style ya kwenda kurudia sauti studio labda ni nyepesi nyepesi, hapana mzee wangu, naambiwa ilikuwa ngumu kinoma kwa waigizaji kuweza kurudia kile kile ambacho walikiongea location. Lakini pia ilikuwa ngumu sana kuweza kupata sauti kama za milango, mara za nini, yani ilikuwa dhahama sana. Sasa hii dhahama yote ya studio hii wakute wenyewe wakiisimulia ni noma sana.
Okay, sasa hapo ndo palikuwa na kimbembe, kwa sababu kutoa sauti ile ile ambayo umevaa ule husika ule ule ni mtihani. Unajua, kama tunavyojua tushaona tamthilia kadhaa za bongo watu wameingiza sauti inapokuwa utofauti wake, au sio bana? Unamkuta ni mbaba lakini sauti inatoka kama mtoto, unajua. Kwa hiyo kulikuwa na mtihani, kazi nyingine tena, na ilitubidi pia mazingira tunayoishi pia, unajua watu mchana kuna vurugu za magari nini na nini, kwa hiyo inabidi kazi kaa tunafanya usiku kwa usiku. Sasa just imagine unaamshwa saa 8 usiku, saa 9, sometimes saa 6, oya laleni mchana, kuanzia saa 6 tunaanza kuingiza sauti.
Umeona, mara nyingi tulikuwa tunarekodi sauti usiku, kwa hiyo tulikuwa tunakesha sana, unafika mpaka asubuhi, jua unaliona hilo hapo, hamjamaliza sini 3, 4, 5. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo, na kwa wasanii pia nayo ilikuwa ni ngumu. Hawakuweza kusema kwamba hii ilikuwa ni kitu simple, ilikuwa ngumu. Tulikuwa tunasema itakuwa nyepesi, lakini ilikuwa ngumu. Na it happens sometimes. Mi hata movie yangu mpya Nothing Else nimefanya sauti studio.
Nimefanya studio, nimerekodia studio kila kitu, kwa sababu na wasanii watatu tu kwenye hiyo movie, so ikawa rahisi. Lakini Sema ina wasanii wengi sana, kwa hiyo wale wote walitakiwa kuja kuingiza studio.
Ilikuwa tamu sana kuwa na wewe kwa dakika zote hizi kwenye episodi hii ya 6 ya Insights. Hope umefahamu vitu vingi sana ambavyo naamini ulikuwa uvifahamu kabisa kuhusiana na filamu hii ya Sema. Tumefahamu location, tumefahamu characters, tumefahamu vitu kibao. Shukran sana. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. YouTube tunatumia kama Fahamu Media, Instagram ni Fahamu Media pia, lakini ziko peji mama nyingine za Fahamu kama Fahamu Zaidi, Fahamu Movie, Fahamu Photo, nyingine you name it. Mimi naitwa the one and only Rahul Khan Panga Panga Junior. Big shout sana kwa wanangu wa EMD Alfred, naendelea kuvaa na kupendeza kwa mionekano yao. Please wa follow EMD_Alfred ama uende pande za Mbagala, barabara kwenda BS, wanapatikana pale. Directors ni Double Pivot, Herman pamoja na Nikki Photo. Hadi wiki ijayo wazee wangu.